Wadau wote, endeleeni kuwekeza katika teknolojia rafiki kwa mazingira tulionayo. Ongezeni thamani ya madini tunazozipata na kuhakikisha usalama wa wachimbaji wetu ili wasipate matatizo ya kuangukiwa na maudongo. Eneo la pili la msisitizo kwa wadau tena, endeleeni kuimarisha ushirikiano kati ya wachimbaji wakubwa, wachimbaji wa kati na wachimbaji wadogo pamoja na taasisi za fedha kwa lengo la kuongezea mitaji, maarifa, elimu zaidi ya utendaji kazi, fursa za masoko ili ziweze kuchochea tija na ajira zaidi. Na tatu, kwa taasisi zote za umma na binafsi, endelezeni ujenzi wa miundombinu ya kudumu hapa ili kuunga mkono juhudi za mkuu wa mkoa wa Geita na timu yake kuendeleza viwanja hivi vya maonesho, ikiwemo kujenga mabanda ya kudumu kwa hadhi ya kitaifa na kimataifa. Na haya nimeshaeleza kwa upande wa sekta ya umma. Na Mheshimiwa mkuu wa mkoa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, simamieni halmashauri zetu zinakaa pamoja na kupanga aina ya miundombinu inayotakiwa kujengwa hapa, na miundombinu ni ile ya kudumu, ili eneo hili liendelee kuwa na hadhi ya kimataifa. Nne, kwa makampuni yote ya madini, endeleeni kuzingatia uwajibikaji wa kijamii na utunzaji wa mazingira ili kutekeleza miradi ya kijamii na kulinda mazingira kwa manufaa ya wananchi wanaozunguka migodi hiyo. GGM tumesikia mnafanya, mnatenga fedha kwa ajili ya jamii, mnahabarisha halmashauri, wanazipangia mpango kazi na mnagharimia. Kwenye hili naomba niwasisitize, si tu GGM na wengine wote mnaotoa fedha hiyo, kwa kuwa nyie ndio mnaojenga miradi hiyo, msipandishe gharama za ujenzi zikapunguza viwango vya fedha zinazokwenda kuwanufaisha wananchi wetu. Toeni bei halisi na mjenge kwa bei halisi ili tuwepate miundombinu mingi zaidi kuliko kujenga shule kwa shilingi milioni 100 wakati shule tunajenga madarasa kwa shilingi milioni 50. Lakini pamoja na maelezo haya, nataka niziagize halmashauri za wilaya zote kwenye mkoa kuja kujenga mabanda yao. Tumieni CSR, ongezeni fursa hizi. Nataka mwakani tusione maturubai yale yaliyochomoka chomoka, tuwe na mabanda rasmi ili kulifanya eneo hili kuwa lenye hadhi ya kimataifa. Nataka tuone utekelezaji huu na halmashauri. Baada ya hapa mwende mkajipange, na baada ya mabaraza ya madiwani kuundwa, mmoja kati ya mpango kazi wenu ni kutenga fedha na hasa za CSR kuja kuwekeza kwenye eneo hili ili muweze kuvutia wawekezaji wengi zaidi.
Kauli mbiu yetu inaelezea ukuaji wa sekta ya madini ni matokeo ya matumizi ya teknolojia sahihi na utawala bora. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukiangalia katika kipindi cha uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, miaka 4 na sasa tunaelekea mwaka wa 5, sekta ya madini, Mheshimiwa Waziri Mkuu, imekuwa kwa kiwango kikubwa kuliko kipindi kingine katika nchi yetu. Katika uzalishaji, katika upande wa leseni, mwaka 2021 peke yake leseni zilizotolewa zilikuwa 900. Ukifanya aggregate ya miaka 4 ya Dr. Samia, zimetolewa leseni za wachimbaji wadogo wadogo zaidi ya leseni 9,000. Haya ni mafanikio makubwa ambayo hayajawahi kutokea katika taifa letu la Tanzania. Ukienda, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa wachimbaji wadogo, uzalishaji wa dhahabu katika kipindi cha miaka 4, wachimbaji wadogo wameweza kuzalisha zaidi ya tani 22.5. Kwa lugha nyingine sawa sawa na kilo 22,500.
Katika sekta ya madini tumekuwa bega kwa bega na wachimbaji, kuanzia wale wa chini, wa kati mpaka wa juu. Na tunachokifanya kwa sasa, tunahakikisha tunawawezesha kuwa na teknolojia sahihi katika kuzalisha dhahabu. Tunawawezesha kifedha, tunawawezesha kununua fedha kwa ajili ya mitambo mbalimbali, tunawawezesha fedha kwa ajili Ya kununua CIP. Hata sasa hivi ukiona uzalishaji umeongezeka, lakini pia ni kwa sababu ya zile CIP zilizowezeshwa na mojawapo ya benki na yes, tunatoa sisi. Ziko CIP nyingi ambazo tumewezesha benki ya Azania. Lakini zaidi ya hapo, tunajitahidi kuwawezesha wachimbaji kutumia huduma za kidijitali, kwa sababu wachimbaji wengi wamekuwa wakitembea na fedha ambayo ni riski kwao. Kwa hiyo hata hapa tupo tunatoa elimu kuhakikisha kwamba wanatumia huduma za kidijitali kwa kutumia simu zao za viswaswadu, lakini pia simu janja. Wanaweza kulipa kodi za serikali kupitia simu zao, WhatsApp, tuna WhatsApp banking, lakini tuna internet banking, tuna mobile banking. Akiwa kule katika machimbo, hata kule chini anaweza kufanya huduma pasipo kutembea na hela au kumtaka aache kazi zake aweze kufika benki. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa pia elimu, lakini tunahakikisha tunawafuata kule waliko, tunawafungulia akaunti ili waweze kuendelea kufanya kazi zao bila shida yoyote. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Hongera sana Tanzania.
Asante sana.